Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewa.
Eneo tunapoenda.
Maduma kunaitwa huko.
Tulipofika pale kanikabidhi kwa mbibi moja hivi. Wizard.
Chawi dunia nzima.
Deki unafika tu karibisha mgeni.
Unafika tu kwanza picha linaanzaje?
Nilipofika pale karibishwa, kanikaribisha chumba cha kulala, kaambia poa, sande. Asubuhi kanipeleka shambani. Kuna maji huko, wanaloloaga visamaki hivi, kuna zile ngadu zile wanakulaga.
Hadi ngadu zinaliwa.
Mimi nikaona hapana bwana.
Siyawezi haya.
Mimi nikitaka tugawane ugali, hayo madudu hapana. Basi kapika chakula pale. Kwanza tumeenda shambani asubuhi. Kaenda kuliona lile shamba, kanikaribisha nyingo zile mundu zile. Kabidi nianze kufyeka.
Kaanza
Fyeka nyasi nyasi kweli. Unaona? Matuta kule hawalimi kama tunavyolima viazi sisi huku, au hawalimi kama wanavyolima wengine viazi.
wenyewe wanalima tambarare.
Wenyewe kuna maji, yani wanalima kwenye maji, kuna ruaa imepita kule. Umeona? Kwa hiyo yale matuta marefu liko hapa halijalimwa. Umeona? Yale maji yamefuru kwenye nanilia kwenye msingi mle. Kwa hiyo yametawanyika mengi. Umeona? Kwa hiyo unavolima unasembua, unakatoa katikati. Kwa humu chini unaanza kurudishia hivi.
Kazi sana.
Kurudishia hivi. Tuta lenye urefu pengine urefu wa hatua 20, upana wa hatua 1. Umeona? Kwa hiyo unaweza kukuta kwa siku unapiga matuta mawili tu umechoka. Kwa sababu ile kazi.
Malipo ya kodi.
Hapo tuliahidiana kwamba tukishavuna viazi tutakuja kujuana.
Kwa hiyo tulime kwanza.
Basi mimi alivyonionyesha nikapiga kazi. Basi nikawa napiga kazi kwa sababu unga nilikuwa nimechukua. Mimi kujipikia naweza. Yule bibi akasema usi unajipikia utakuwa nakupikia. Nikamwambia haya, nikakabidhi unga. Basi napiga kazi. Bwana jamaa yangu jirani pale. Bwana unavyorudi naomba unishtue. Mwenzio bado mgeni njia sijajua vizuri. Nikamwambia poa. Napiga kazi kule kama kawaida. Kurudi saa 10, 11. Nikamwambia poa. Napiga kazi mle. Muda fulani narudi nyumbani. Sharudi nyumbani pale kilabu kipo jirani tu. Rudi nyumbani na kila kango naenda napata maji, narudi na ndizi kule za kutosha. Umeona? Huko kwa bondeni kuna miua nini ko kanjaa kasumbui sana. Basi nikawa nimeizoea hii hali. Sasa ikaja kuniuzi kitu kimoja. Kila ukilala bibi shingoni, ukilala shingoni.
Unamuona kabisa.
Ulimwengu wa roho unamuona, kwa sababu Mungu anavyokuumba mtu lazima akupe hisia, lazima akupe kitu hapa kuna kitu kibaya kinakuja hapa. Umeona?
Bibi akakukaba sana usiku.
Dadeki.
Kumuuliza uwezi ba.
Hao unamuulizaje mchawi?
Kakuulaga.
Na serikali inajua kuna uchawi.
Asubuhi mkiamka unamwangalia.
Angalia hivi mimi mwenyewe maisha huyu anataka kufia kwangu. Basi angekuwa nyumbani huyu. Basi tu.
Ungemaliza.
Kaambia haya. Nimekaa pale.
Ulitumia muda gani pale kwa bibi? Miaka mingapi? Miezi mingapi?
Pale. Pale nimeenda 2010 mwezi wa 11. Nimekaa mpaka 2000 mpaka mwezi wa 12 sio.
Yaani kwamba ulikaa mwaka.
Wa 10 ule ule. Wa 11 ule ule nimekaa kwa sababu nikawa nimesha katoa nimemaliza.
Okay. Kwa hiyo hukumaliza mwaka. Unaondoka au nini kilitokea?
Nikamwambia bosi, jamaa yangu mimi nataka kurudi nyumbani huku sasa. Umeshanikinai na kazi tumeshamaliza, viazi alishavileta tukavipanda, nikavipanda nikawa nimeshamaliza kwa bado kuota. Kama baada ya kuota, kwa nirudi nyumbani. Takurudi tu kupalilia. Basi tulivyokaa pale.
Alivyonitumia nauli, nikarudi zangu, nilivyo kutoka Maduma pale mpaka barabarani ni kama hapa na madukani. Nilipomwambia hivyo, kamuita mamake. Bwana dogo huyu amesema naenda nyumbani, sijui muulize labda mimi nimemkwaza au nini na nini. Nikamwambia hapana, mimi naenda tu nyumbani, nimeamua mwenyewe kwenda nyumbani. Wacha nikapambane na maisha ya nyumbani sasa. Maana muda mrefu nyumbani nimetoka. Kwa hiyo wacha tu nikapambane maisha yangu nyumbani. Kienda huko atakuwa, nikamwambia wewe wachawi hawakimbiliki. Unamkimbia mchawi wewe, nakimbia baridi. Haipo. Mimi naenda nyumbani kama kupo naogopa. Sina, nikamwambia sitishiwi. Kipindi hicho sasa nikawa nimenunua vimbuzi vyangu. Kabidi nichukue mbuzi zangu, kapakia kwenye baisikeli yenye tenga, nguo zangu, nikachukua baisikeli nyingine, nilikuwa nimenunua baisikeli mbili, kaondoka zangu. Kapakia vyote. Hata nikifika saa 6 usiku naenda nyumbani.
Nimeenda home.
Yes. Basi nikaondoka kaenda mpaka nyumbani. Kufika hapa hiyo 2010 na 2012, 12.
2000 na ngapi?
Basi nikaja hapa nikaweka kazizi kangu hapo. Kwanza nikaziweka pale.
Ulimkuta mama yuko fresh, kila kitu kinaenda poa.
Sasa maisha hata ukiyakuta mabovu, nishazoea.
Yaani kwamba lakini nyumbani mama.
Nyumbani, pale nyumbani. Huwezi kusema ukimbie nyumbani.
Nilikuwa na wasiwasi labda ulifika mama ameshafariki.
Hapana, bado yupo, yes.
Ndio nitaka nijue hilo.
Yupo Simba. Basi nikaziweka pale, kuna baba mdogo wangu mzee Yuda pale Nyakunga. Nikaziweka mbuzi zangu pale. Pale nikaona ugonjwa umepitia. Mbuzi kila siku mnachinja, mbuzi mzima mnauza 10,000. Hiyo nayo wanakutapeli.
Hivyo ulirudi na mbuzi wangapi?
Mmoja.
Ulikafika walizaliana? Okay.
Baada ya kuzaliana nikaona ule ugonjwa umepita. Mbuzi wangu yule akawa bado yu mzima, nilikuwa natoka naye Isimani. Mungu si Asumani akaanza kuzaa mapacha. Kuzaa wawili kimoja, wawili kimoja. Baadaye nikaona mbuzi 3, 4. Kwani mbona kweli nilikuwa nachunga? Nini gani ni kitu gani kinachonitatiza nishindwe kumudu vitu vyangu? Nikaenda kubeba mdogo, zamani. Hata nikupokee kamzigo haka. Kamzigo vipi? Hamna.
Ba mdogo, nimekuja kuchukua kamzigo na mimi nikafuge mwenyewe, si ndio? Anasemaje ba mdogo?
Nilienda nikamuomba, nilivyomuomba akanipa. Nikamwambia haya, lakini na mimi nitakupa za kwangu chache. Kaendelea kunichungia, nikamwambia poa, sababu siwezi kukataa kwa sababu yeye alinifadhili.
Alikusaidia.
Basi nikachukua, kutengeneza zizi, nikawa na vichunga hapo. Nachunga nikitoka kulima nafungulia, nikitoka kulima nafungulia. Basi ilipofika wakati huo nikaona mbuzi zinaanza ugonjwa. Nikaanza kuzitibia, nimezitibia, nimezitibia, ikashindikana. Kaja kupona moja ile ile, zile nyingine zikafa.
Ile ya kwetu ile.
Nikarudisha tu kule kule, nikamwambia ni ngoja nianze na mambo mengine. Basi nilivyorudisha ile mbuzi ikaendelea kukaa kule, imezaa imezaa imezaa. Tukawa tumeshazoeana na wana wa hapa, watu wa hapa. Kwa tunafika kwenye migoo hiyo 2012 kuingia 2013. Basi kipindi hicho tumefika huku tunafikaga mama nani ya ulezi. Tunafika tunafika tunafika, ikafika 2013. Naishi vizuri tu. Nikawa nimejenga nyumba yangu hapa uliponikuta. Nilijenga nyumba ya udongo. Ukiachana na hii hapa. Nikawa naishi pale na madogo hapo fresh.
Maza yupo.
Maza yupo. 2013. Sasa ikafika wakati 2014 tumeshaingia sasa. Kwa fresh tu. Sasa nikaona mwezi wa 6 nikikaa hivi macho yanauma.
Bila sababu.
Yanauma. Yeah. Basi tu potea mbali. Kaje kaza kiume. Naenda kufyeka hivyo hivyo, kufyeka hivyo hivyo. Basi nika najikaza wa 6 wa 7.
Mama umemwambia
Wa 6 wa 7 wa 8. Kaona hapa siwezi. Kaona sasa mtu unavyomwangalia hivi, naona mtu mbili.
too much.
Barabara unaona barabara mbili. Hii sio. Mbona kuna kaugiza fulani kanaingia, na maana mimi ndio kupofoa macho au inakuwaje? Kipindi nika nimempata hata mchumba wa kumuoa. Ile mpando nikanipa stress.
Kipindi hiyo ulikuwa tayari ushafikiria kuwa na mchumba au ndio ulikuwa unaanza?
Tayari nimeshatetema kwamba nataka nioe.
Ndio macho yanauma sasa. Ulikuwa umeshampata binti?
Lambilola. Basi nikacha. Yule na binti yule na hivi anaachika hivi hivi namwacha. Hivi na wenzangu itakuwa jumla. Hivi ndo kufa kwangu au inakuwaje?